Barabara mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi katika channel yetu ya BW Media, tunakukaribisha tena kwa siku nyingine na mara nyingine tena katika kipindi muhimu cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Ni kipindi ambacho tumekuwa tukijadili mada mbalimbali katika kitabu cha Wakolosai, na siku ya leo tutaenda kutazama katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3. Pengine nikutambulishie tu mada tunayokwenda kuzungumza siku ya leo ni mada ya 11 yenye kichwa cha somo KUISHI PAMOJA NA KRISTO. KUISHI PAMOJA NA KRISTO. Kwa maneno mengine unaweza kusema kuwa na mawazo ya mbinguni. Kama ilivyo ada, siko peke yangu studio za BW Media. Niko na wachambuzi. Kwa kuanza upande wangu wa kulia, niko na Daktari Martin Maduhu, hali kadhalika mwinjilisti Baraka Mwambopo. Pia tuna mwinjilisti mwingine nguli kabisa anaitwa Rafael Sabato Magambo. Na mimi katika kuongozea kipindi naitwa Watson Mwakijola. Karibu katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii ni BW Media. BW Media, stay informed. Naam, pengine kabla hatujaenda mbali sana ni kukaribishe mwinjilisti Baraka utuongoze katika fungu ambalo linabeba muktadha wa somo la leo, ukiunganisha pamoja na ombi. Karibu sana.
Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana, na tunawakaribisha kusoma fungu kiongozi, na tunatumia pia kama fungu la ukalili, lakini mimi nitalisoma. Linasema Wakolosai 3 mstari wa 14, zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Lakini katika New King James ya Kiingereza inasema, but above all those things put on love, which is the bond of perfection. Ukamilifu, perfection. Na tuombe. Asante Mwenyezi Mungu, maana leo naenda kutufundisha namna ya kuwa wakamilifu na namna ya kuwa na upendo na namna ya kujitoa kwa ajili yako, maana wewe ulijitoa hapo mwanzo. Tufundishe leo, tupe Roho Mtakatifu, tuelewe somo hili katika Yesu Kristo. Amen.
Naam, tunashukuru kwa ombi hilo pamoja na fungu ambalo sasa linatufanya tuwe timamu kuendelea ndani zaidi katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Daktari Martin, tuna katika aya zote za Mtume Paulo swala la upendo, umoja limekuwa kama kiini.
Kweli.
Katika somo la leo tunaona kabisa kuishi pamoja na Kristo na tunajifunza kwamba tabia ya mbinguni pia ni upendo. Nikukaribishe kwa sehemu kama ya utangulizi hivi kabla hatujaenda mbali zaidi tukishirikiana na wachambuzi katika somo la leo. Karibu sana.
Naam, asante sana. KUISHI PAMOJA NA KRISTO. Ndege wafananao huruka pamoja. KUISHI PAMOJA NA KRISTO itahitaji tabia ya Kikristo, itahitaji mwenendo wa Kristo, itahitaji tafakuri ya Kristo. Fungu tulilolisoma upendo ilinipeleka mbali sana kutaka kujua ni nini hasa, kwa nini upendo itajwe zaidi ya hayo, na ndio utimilifu, ndio kiungo, ndio kifungo. Nikakutana na habari ya Wakorintho wa kwanza sura ya 13, yote anaeleza upendo. Nikajiuliza ni nini hasa? Je, ni kuishi vizuri na watu, ni kuongea vizuri na watu, ni kutoa misaada, ni kunini? Nikakutana pia na Wagalatia 5:23 na kuendelea pale kuanzia 22 anapoeleza upendo ni nini hasa. Kwa kifupi sana ni kueleza ya kwamba upendo ni miongoni mwa vitanabaishi au miongoni mwa sifa za kuwa wana wa Mungu. Katika Mathayo ameitaja vizuri habari hiyo, Mathayo 5 ile aya ya 45 anaeleza wana wa Mungu ni wale wenye upendo, wanaowaombea, wanaowaudhi na wanaowapenda wale wanaowachukia. Upendo huo ndio utafanya tuwe wana wa Mungu. Wapo wana wa Mungu wa aina 8 tofauti, Biblia imeeleza. Kama tukijali wa muda nitakueleza kwa nini kuwapenda wanaotuchukia na kuwaombea wanaotuudhi. Kwa sababu Kristo huwanyeshea mvua, huwaangazia jua wema na waovu, wenye haki na wasio haki. Kumpenda anayekupenda peke yake bado Hauwezi kuishi na Kristo, inabidi uwe kama baba yako anavyowapenda wote. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kwanza la kuangalia. Lakini jambo la pili, kwa nini Mtume Paulo anasisitizia sana upendo na anasisitizia sana fikra na mtazamo wa kimbingu? Kwa sababu mtazamo ndio unaonyesha, ndio dira ya maisha haya. Mtazamo ndio miwani ya kiakili, namna tunavyotazama maisha, jinsi tunavyofikiri, jinsi tunavyoweza kuhisi na jinsi tunavyoweza kutenda na kuamua inaathiriwa sana na mtazamo. Mtazamo unapokuwa mbaya, huwezi ukatenda, huwezi ukaamua, huwezi ukaishi vema. Na ndio maana anasema tulenge juu, tufikiri yaliyo ya juu Kristo anapoketi. Na nini tutajifunza katika somo hili? Tutajifunza ni kwa namna gani sasa tunaweza kuishi pamoja na Kristo kabla hatujaishi na sisi kwa sisi. Tutaangalia tutaweza kukuza vipi mtazamo huo, na tutaangalia ni ipi yahitajika ili tuweze kuwa wana wa Mungu, ili tuweze kuishi vema na Kristo. Kwa kifupi kabisa nikupatie vitu vichache hapa. Jambo la kwanza, tunaposema kuishi na Kristo, lazima kwanza hali zetu za umauti, mwili iweze kufa, ndipo maisha yaweze kuanza. Mahali popote hata mbegu hufa kwanza, ndipo iweze kuota. Hivyo kuishi katika Kristo inahitajika mwili wetu, inahitajika mawazo yetu, inahitajika fikra zetu zenye dhambi ziweze kufa, kisha tufufuke pamoja na Kristo. Karibu tutaelewa kwa undani zaidi. Asante.
Asante mchambuzi Daktari Martin kwa namna ambavyo umetupitisha kuonesha upendo pia ni tabia ya mbinguni na tunapaswa kuishi sasa. Tukisonga mbali sana, mchambuzi Magambo, kama ambavyo nimetambulisha mada kwamba leo tunajikita zaidi katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 pale.
Naam.
Tutakuwa hapo zaidi. Sasa tukianza katika Wakolosai 3 mstari wa kwanza, kuna maneno pale ya Mtume Paulo anasema tafuteni yaliyo juu ambako Kristo yupo. Sasa kwa sababu ni mchambuzi pia tunaweza tukaangalia haya hiyo kwa kina zaidi kwamba ni hali gani inayohitajika ili mtu awe na mtazamo wa mbinguni sasa.
Okay. Asante sana mwenyekiti, na nipende kuanzia tu hapo
Karibu.
kwenye habari ya yaliyo juu. Ukitazama katika aya hii, neno yaliyo juu yametajwa kama mara nne hivi katika aya hizi nne ambazo tunazitafakari siku ya leo. Na hapa Paulo anaendelea kusisitiza kwamba mwelekeo wa maisha yetu unapaswa kuwa juu kuelekea mahali pale ambapo yupo Kristo. Na hajamaanisha labda juu ya mnara au juu ya mlima fulani au namna fulani ya kuwaza kwamba huenda huko kwenye mawingu au jua liliko ndiko tunaweza tukazani tuelekee huko ndiko aliko Kristo. Lakini hii inaleta hali ya kutembea katika ulimwengu huu ukiwa na mtazamo na maisha yale ya mbinguni, ila haimaanishi kupuuza dunia, ila badala yake inamaanisha kuwa mtazamo wa milele katika kila jambo tunalolifanya duniani. Jambo la kwanza ambalo tunajifunza katika kipengele hiki ambacho umetuuliza katika sura ya 3 hii ya Wakolosai, tunaona ubatizo kama kielelezo. Paulo anaeleza ubatizo kama kifo na ufufuo pamoja na Kristo. Lakini tunaposhushwa majini tunazikwa pamoja naye, lakini tunapoinuka tunafufuliwa pamoja naye. Kwa hiyo hapo unapobatizwa ndipo tunataka tuanze kuyaona mabadiliko ya maisha yako. Ikiwa ulikuwa ni msengenyaji, basi unaposhusha chini unaacha chini kule usengenyaji na unanyanyuka ukiwa mtu ambaye hauna hiyo tabia mbaya tena. Ulikuwa hauna upendo, unapozama unanyanyuka ukiwa na nini? Na upendo, kwa sababu umemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Lakini jambo la pili, uzima wa mwanadamu umeachwa na Kristo. Kristo pekee ndiye anayeweza kutupatia. Paulo anasema uzima wetu umeachwa pamoja na Kristo katika Mungu. Hii ina maana kwamba uhalisi wetu au uhalisia wetu wa kweli Utambulisho wetu wa milele unapatikana katika Kristo, si katika mafanikio au mali za dunia. Kwa hiyo anatutia moyo kwamba kitu cha thamani ambacho mwanadamu anapaswa kukitafuta kwa bidii katika maisha yake yote ni kuwa na Kristo katika maisha, kwa sababu yeye ndiye ameacha uhai. Kwa hiyo kwa mfano, unaweza ukapambana kusema utafute labda fedha kwa ajili ya kukizi maisha yako, ni maisha yale ya miaka 70 ngapi? 75, alafu unalala kaburini. Lakini unapomtafuta Kristo, hata kama utalala, kuna wakati utafufuliwa na utaishi milele. Kwa hiyo Kristo bado anaendelea kutoa na ndiye mafanikio makubwa ya kuyapata katika ulimwengu. Jambo la mwisho, tunadhihirishiwa maisha mazuri ya baadaye. Paulo anasema kwamba Kristo atadhihirishwa na sisi pia tutadhihirishwa pamoja naye katika utukufu. Hii inatupa tumaini la wakati ujao ambapo kile kilichofichwa sasa kitadhihirishwa wazi wazi. Na nikomee tu hapo ili tuendelee kulitafuna hili somo vizuri kwa pamoja, lakini tubaki tu na kwamba katika kipengele cha kwanza tumeona kufa pamoja na Kristo na kufufuka, lakini wengi wamekuwa wakifufuka wanamwacha Kristo ndani ya maji, wanarudi kwenye ulimwengu waliokuwa nao. Kwa hiyo tunapokufa pamoja na Kristo ituletee badiliko, tufanane na Kristo. Asante sana.
Asante sana mwinjilisti na mchambuzi Magambo kwa namna ambavyo umetuonesha kwa kina. Tukienda kwa mchambuzi Baraka Mwambopo, tukisoma katika Wakolosai 3 fungu la 5 pale na 6 hapo. Mtume Paulo anasema basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Tunawezaje kufa kwa mambo ya dunia? Maana ndicho kiini hasa hapa.
Mi siwezi sema nimekufa wakati najiona naishi. Nimekufaje yani? Kuna hoja zimejengwa hapa na ni hoja nzuri. Mi naomba nianze na hoja ya kufa kwa muktadha ambao Paulo anatusihi na sisi ambao ni Wakristo tunatakiwa tuweze kuuelewa alafu tutembee nao. Cha kwanza, Jumapili, kumbuka anasema akili zetu ziwe akili zinazokuwa na mwelekeo wa wapi? Wa mbinguni. Maana yake ni kwamba tatizo linaanziaga hapa juu kichwani, kwamba kama binadamu akila chakula anakuwa kulingana na alichokula, vivyo hivyo imani inaanzia wapi? Kwa kusikia, si ndio? Unakuwa kiimani kulingana na ulichokisikia. Aha, tumesikia kwamba mtu ili afe ni tumuone amewekwa kwenye nini? Kwenye jeneza. Pale sisi ndo tunaamini amefanyaje? Amekufa na asirudi tena. Hapo tunasema huyu amefanyaje? Amekufa. Lakini kwenye mambo ya kiimani kuna kifo cha kiroho ambacho hiki kimeanzia mbali kidogo, pale ambapo Adamu na Hawa walipomwasi nani? Mungu. Kumbuka Mungu alisema mkila ili tunda hakika mtafanyaje? Mtakufa. Hawakufa kwanza mwili, walianza kufa nini? Kiroho. Ehe. Sasa Mungu akawapatia sasa kitu ambacho kitawalidimu, kitawarudisha. Kitu gani? Ikawa ni kutokwa kwa damu kwa mwana kondoo, kama ishara, kama kivuli cha kwanza cha kuwarudishia uhai katika ulimwengu wa kiroho. Tunaelewana hapo sasa? Ehe. Sasa kumbuka, tumeshajua kifo cha kwanza tunachokizungumzia hapa ni kifo cha kiroho ambacho muungano kati ya mwanadamu na Mungu umefanyaje? Umekatika. Hapo ndipo tunasema amekufa. Sasa Kristo alipokuja duniani, maana mada inasema sasa tufikirie yaliyo juu, lakini pia tuone namna ambavyo dunia inaweza kuisha bila sisi kuisha. Haleluya. Ehe. Kristo alivyokuja duniani akaja na kitu kipya kwa kumtumia mtu wa kwanza anaitwa nani? Yohana Mbatizaji. Alituma huyo Yohana Mbatizaji kutuletea ubatizo kwa fundisho gani? Kwamba kama tukimkiri Kristo, sisi tukimkiri Kristo, kuonesha tumemkiri Kristo ni lazima tufe kwanza. Tunakufa kwanza nini? Kiroho. Kwamba ni lazima tukubaliane kwamba mimi nilikuwa mzambi. Sawa eh? Wakolosai 3:6 pale. Tukubali kuyaacha hayo kwanza. Manini hayo? Mauasherati, si ndio?
Mawasherati ndio mavifo yetu hayo, yametuua, yametukata connection, hatuna uhai wa kiroho kati ya sisi na Mungu. Kwa nini tunazini? Kwa maana yake tunatumikia miili yetu, tamaa mbaya. Alafu anasema tukiaacha hayo tunabatizwa. Tukibatizwa pale ni sawa sawa na kufa, tunazika mambo ya kale. Tunapoibuka tunaibuka na Yesu. Ila tunaibukaje? Ni tunakuwa na badiliko la kitabia na la kifikra. Hayo mambo yasipoambatana, kwamba usipoiambia akili yako kwamba kuanzia sasa mimi sio mwasherati tena, utaendelea kuwa mwasherati na pale utakuwa umeoga. Unapoona kuna mazingira ya kufanya dhambi, tamaa, tafuta mazingira ya kimbingu, ndipo unainuliwa juu. Unaanza kutafuta ule mlima. Haleluya. Unaanza kuambatana na Yesu kama Yohana na nduguze na Petro. Walienda faraga kusali. Kwa nini? Kwa sababu waliinuliwa juu. Kuinuliwa juu ni kuacha haya madude magumu magumu yanayofanya tufanye dhambi, unayafisha kwa kufanya mambo ya mbinguni. Hapo ndipo tunasema wewe ulishakufa. Ulikufa nini? Katika ulimwengu wa roho. Unavyofufuka unaachana na ya zamani, unakuja na mapya sasa. Mapya ni nini? Ni ya mbinguni tu. Ukisikia unahitaji kutamani kitu, unaanza kuimba Mungu nitwae hivi nilivyo, itakata tu. Haleluya. Yaani mawazo yako na kila kitu kimwelekee Yesu, kwa sababu alishafanya na ametuonesha mfano. Naomba niishie hapo.
Naam.
Natamani sasa mtazamo tujenge katika yale mambo sasa ambayo Mtume Paulo anasisitiza sana sasa tuyabebe yale mambo mapya. Sasa tumeshasikiliza kutoka kwa mchambuzi Baraka, amekazia sana yale ya kidunia, yale uasherati na nini, ametoa na mifano. Sasa kutazama yale yaliyo juu ya mbinguni hasa ni yapi kwa mtazamo huu wa Paulo, ukizingatia ile Wakolosai sura ya 3 fungu la 5 na 6?
Naam, asante sana. Mtazamo wa mbinguni ni yapi sasa ambayo inabidi tuyakuze mara baada ya kuyaua yale ambayo tumeona hayafai? Fuatana nami kwa ukaribu. Kuwa wa kiroho sio kuwa wa kidini au wa kikanisa. Kuwa wa kiroho sio kuwa wa kidini au wa kikanisa. Tunazungumzia mtazamo, tunazungumzia dira, tunazungumzia kiongozi. Kwa nini nimesema maneno hayo? Wakati fulani katika ulimwengu tunaoishi leo, watu ukifanya mambo fulani hivi, kwenda kanisani nini, kuwai ibada na nini, watu wanaweza hata wakakuita mtumishi, wakakuita nini, wanakuona kwamba mbona kama umeunganika na mbingu, mbona kama upo una mtazamo wa mbingu, kumbe unafanya tu matendo ya kiibada, lakini Kristo hayupo. Tunapozungumzia mtazamo wa kiroho, tunazungumzia mtazamo wa kimbingu, mtazamo wa kijuu zaidi. Nitakueleza ni kwa namna gani, vipi sasa tunaweza kukuza na kuyaishi yale mema. Kumbuka tunazungumzia kuishi pamoja na Kristo. Yapo mambo matano ambayo nitakupatia K5 zitakazokusaidia ni kwa namna gani sasa tunaweza kufa alafu tukaishi. Kumbuka tunakufa mara mbili, tunaishi mara moja. Katika ukiroho tunakufa mara mbili pale ambapo tunaiua miili yetu na kile kifo cha kimwili kitakapokuja, lakini kuishi ni kule kule mara moja. Katika habari za kimwili tunakufa mara mbili pia pale ambapo tunatengana na makusudi ya Mungu na pale ambapo kifo cha kimwili kinapofika. Kwa hiyo tupo katika habari ya kiroho. Jambo la kwanza, K ya kwanza, kwa namna ambavyo tunaweza sasa kubadili mtazamo wetu ukawa katika mtazamo wa juu ni kuomba na kufunga. Kuomba na kufunga. Lazima ifike pahali umwambie Baba Mungu, siwezi, inatosha, niokoe sasa, natamani kuishi pamoja na Kristo. Ndipo ataweza kukufufua, ataweza kuhuisha roho wake, atatawala katika maisha yake. K ya pili ni kusoma neno.
Hakuna pahala ambapo utaweza kuishi pamoja na Kristo bila kusoma neno lake. Mwalike Roho Mtakatifu kuwa mwenye kusoma neno, jifunze neno. Neno linabadilisha maisha, takwimu zinaonyesha waziwazi. Utaenda utafuatilia katika takwimu utakuta ni kwa namna gani neno linabadili maisha yako. Lakini K ya tatu ni kuepuka vichocheo au vishawishi. Mazingira ambayo yatakupelekea katika mambo ya kimwili, epuka. Ikitokea umeshindwa kuepuka, basi kataa haraka, uwe mwepesi wa kusema hapana. Kumbuka mwili unataka kujiridhisha na tamaa ya muda mfupi. Fanya hii triki ndani ya dakika 10, badili mawazo, badili mazingira, soma neno, omba, utajikuta kile kichocheo, ule msukumo unaondoka. Lakini K nyingine ni kufa na kufufuka. Sasa kila siku lazima ifike pahala zoezi liwe endelevu. Kila asubuhi unapoamka, tambua kwamba natamani kuishi na Kristo leo, kwa hiyo naua mwili, naishi ukiroho. Na jambo la pili katika kujenga sasa na kuishi mtazamo wa mbinguni ni kujaza nafsi kwa Roho. Kumbuka uko wazi katika maisha ya mwanadamu. Usipoujaza na Roho utajazwa na tamaa, utajazwa na matendo ya mwili. Kwa hiyo jaza na Roho. Na unajaza vipi? Kwa yale mambo niliyokueleza hapo awali. Ninapokuwa nikikupa hii jambo la mwisho, kumbuka maisha pamoja na Kristo, kuishi pamoja na Kristo itahitaji fikra na mtazamo wa kiroho. Maisha hayo yanajengwa katika vitu vitatu. Jambo la kwanza, biblical based, lazima yajikite katika neno la Mungu. Maisha yako angalia, je, yanaendana na neno la Mungu? Jambo la pili, Christ centered, Kristo ndiyo awe kiini. Je, Kristo anaonekana katika maisha yetu? Na jambo la tatu, spirit filled and spirit led, lazima yajazwe na Roho na yaongozwe na Roho. Neno, Kristo, Roho Mtakatifu, tutakuwa na mtazamo timilifu wa mbingu na tutaweza kuishi pamoja na Kristo. Asante.
Asante sana mchambuzi. Tunaendelea mwinjilisti na mchambuzi Magambo, tukiangazia katika Wakolosai 3:8 mpaka 11, Mtume Paulo anatumia mtu wa kale na mtu mpya na maneno hayo, lakini pia anaenda mbali zaidi. Tukiangalia pia katika Warumi sura ya 6 mstari wa 6 na Waefeso sura ya 4 mstari wa 22 mpaka 24, anatumia lugha pia ya mavazi, ni sitiari hizi, kuvua mavazi na kuvaa mavazi mapya. Hii ina maana gani na anamaanisha nini kuhusu mtu wa kale tofauti sasa na mtu mpya?
Okay. Kolosai 6 kwenda 3:6 hadi 11. Na ukianza katika maneno ya kwanza ya Wakolosai 3:8 yanayosema yanaonesha badiliko kubwa, lakini sasa kuna kitu kinasema lakini sasa. Sasa neno sasa likidukua hapa, ukiangalia katika Kiyunani limewekewa mkazo likiwa linamaanisha kwamba kwa sababu mmefufuliwa pamoja na Kristo na kuyatafuta yaliyo juu, maisha yenu ya sasa yanapaswa kuonesha tofauti kubwa na maisha yenu ya awali. Kwa hiyo anaposema sasa lakini sasa, ile lakini sasa imebeba kitu kizito sana, kwamba baada ya kuyasema hayo hapo juu, la kwanza mmefufuliwa, la pili mmetazama yaliyo juu, ya tatu mmefisha. Kwa hiyo sasa baada ya kuyafanya hayo yote, sasa anakuja anasema lakini sasa, ambayo inatuambia sasa kwa kuwa mmekwisha kufufuliwa pamoja na Kristo, yaani baada ya kuyafanya hayo matatu unakuwa umekamilisha vigezo vya kufufuliwa pamoja na Kristo na umeyatafuta yaliyo juu. Sasa maisha yenu yanapaswa kuonesha tofauti kubwa kutoka kule tulikokuwa hadi huku tuliko sasa. Sasa baada ya kumaliza hayo, anasema baada ya kumaliza hayo Paulo anasema sasa yawekeni mbali mambo mengine kama vile hasira, ghadhabu, uovu, Matukano na matusi, tofauti na dhambi za kingono ulizozitaja awali. Hizi ni dhambi zinazohusiana na uhusiano baina ya watu. Sasa amezungumza kwa kina zaidi kuhusiana na habari ya hasira. Hasira ya muda inaweza kuwaka na kupoa haraka, lakini kuna watu wana hasira za kudumu. Nimewahi kusikia mtu mmoja anasema amekwazwa na miaka 3 hajasali kwa sababu amekwazwa. Hizo ni hasira ambazo anasema ni mpumbavu peke yake ndiye ambaye jua linazama na kumwacha akiwa na nini?
Na hasira.
Na hasira. Lakini kuna kitu kama ghadhabu. Ghadhabu ni hasira kali inayodumu, lakini inapodumu, hasira ikidumu inazaa chuki, na chuki italeta mambo mengine. Kwa hiyo hilo nalo tuondoke. Lakini pia akasema uovu. Uovu ni wale wa Yunani wanaita kakia. Ukisoma Kigiriki kakia. Kakia ni nia mbaya, yani kutaka kumdhuru mwingine. Yani amezungumza uovu kwa namna ulivyoandikwa katika hichi kitabu, ni ile nia ya kutaka kumdhuru mwingine. Lakini matukano, kukashifu, kusema vibaya juu ya mtu mwingine, kusengenya, hayo yanahesabika kama matukano. Lakini matusi ni lugha chafu au maneno machafu. Sasa Paulo anafanya tofauti kati ya hasira ya mwanadamu na hasira ya Mungu, na nimependa ijulikane tu wazi. Kuna mtu aliwahi kusema Mungu mbona ni mwenye hasira, mimi nawezaje nisikasirike? Sasa katika somo hili anatuonesha kuna utofauti uliopo kati ya hasira ya mwanadamu na hasira ya Mungu. Hasira ya Mungu ni haki na yenye kusudi. Yaani anakasirika kwa sababu ya haki yake na ina kusudi la kukukomboa wewe mwanadamu. Ndio imebeba mambo makubwa mawili. Anaona sasa mwanadamu ni wa kwangu na ninatamani akombolewe. Sasa inabebwa. Lakini hasira ya mwanadamu kwanza haitendi haki. Katika Yakobo 1:19 mpaka 20 anasema vizuri, hasira ya mwanadamu haitendi haki. Wakristo wanahimizwa kuwa wepesi wa kusikia, si wepesi wa kusema wala kukasirika. Kwa hiyo tunahimizwa tuachane na kuwa wepesi wa hasira, bali tuwe wepesi wa kusikia. Kusikia nini? Kusikia neno la Mungu ambalo linaleta badiliko la maisha. Na natamani niweze kujibu pia swali moja ambalo kuleta utofauti kati ya utu wa kale na wa sasa.
Naam.
Mtu wa kale, Paulo anaeleza tofauti kati ya mtu wa kale na mtu mpya kwa kutumia zile sitiari kama ulivyouliza. Kwa hiyo mtu wa kale ni mtu aliyezoea dhambi sana, lakini pia ana tabia za zile za kiovuovu za kishetani au tabia za kale kale. Ana mielekeo ya kurithishwa katika kutenda dhambi, lakini pia anafuata tamaa za udanganyifu. Ila mtu mpya anatakiwa aonekane ameumbwa upya kwa mfano wa Mungu, kama alivyozungumza katika kitabu cha Mwanzo kwamba wameumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura. Inamaanisha mfano wa Mungu ni kufanana kitabia. Sasa ukitazama pia Zekaria 3:4 naye anaongelea hapo pia, ambapo tunamuona Yoshua kuhani mkuu anavuliwa nguo zake chafu na kuvalishwa nguo mpya safi. Sasa hii haimaanishi kwamba mtu anapovuliwa vazi la zamani tunamvalisha nguo mpya akiwa na ile ile hali ya uchafu. Kuna kuoga hapo. Kunapoosha mwili wako ndio kule kuondoa nini yale matendo ambayo yalikuwa hayafai, na ndipo mtu anapoanza kubadilika jina. Alikuwa mwizi, utasikia amekuwa mchungaji. Alikuwa mchawi, amekuwa mwinjilisti. Alikuwa nani, amekuwa hivi. Ina maana amesafishwa kwanza na kuvalishwa nini? Nguo mpya. Na nimalizie na Ellen G. White katika kitabu cha Matendo ya Mitume anaandika ukurasa wa 366 kwamba tabia za zamani, mielekeo ya kurithishwa, ya kutenda dhambi itamkabili ili kumtawala, na dhiki ya mambo hayo itampasa daima kujilinda, akijitahidi kwa nguvu za Kristo ili kupata ushindi. Kwa hiyo tunapokuwa na Kristo na kuvaa mavazi hayo, tutaupata ushindi katika ulimwengu huu ambao umeharibika. Asante sana.
Naam, mwinjilisti na mchambuzi Baraka, nakuona kama bado una jambo fulani unataka kuongezea katika mada hii.
Sisi kweli tunasikia haya mambo na ni kweli tunafaa kuyafanyia kazi, ila mbona haiwezekani? Mbona kama ni story hivi, yani tunachukulia kawaida. Tungekuwa vijana zaidi tungesema tunachukulia poa. Kumbe tatizo ni mabadiliko ya mtu yanaanza pale mtu atapokubali kuwa anahitaji kubadilika.
Hakika.
Kama hatutakubali kubadilika, hatutabadilika. Haya yote tunaongea hapa zinakuwa stori tu za abunuwasi. Na kuna kitu huwa tunakisema. Anasema Yesu tukifika mbinguni kuna watu Yesu atawaambia ondokeni hapa siwajui. Kwa nini? Kwa sababu ile Warumi 10:9 hawajaifanyia kazi. Warumi 10:9 inasema ukimkiri Yesu na kumwamini moyo wako utaokoka. Kwa kumkiri ni moja, kwamba kuna Yesu mbinguni. Hiyo ni moja. Alafu la pili ni kumwamini. Ukishamwamini tu wokovu utakuja, utaokoka. Unaokokaje sasa? Haya yote mwinjilisti aliyoyasema sasa haya yanaanza kuonekana badiliko kwako. Mfano, mimi zamani nilikuwa napenda kusikiliza mziki, lakini saizi nikisikiliza Bongo Flava nahisi kama vile kuna kazambi fulani hivi nakasikia sikia. Hamu imenitoka. Inanitoka kwa sababu gani? Nimekubali kubadilika. Nimefisha Bongo Flava, nimetia mziki wa Yesu. Na kwenye mziki wa Yesu pia kuna miziki na yenyewe nimeifisha. Ukitia mabitibiti mengi na yenyewe nimeyafisha. Nataka mapiano piano. Na mapiano mkinogesha sana na yenyewe naanza kuyafisha, nataka akapela. Kwa kuna vitu ninavyoendelea kumchuchumilia wokovu nakuta navifisha. Kwa nini? Yesu anaingia moyoni na mabadiliko yanaanza kufanyaje? Kutokea. Yanatokea haya kwa sababu tu nimekubali mimi kama mimi kuamua kubadilika. Na wewe utapokubali ni kuamua tu kwamba sasa enough is what? Is enough. Me from now Christ is all. From the beginning to the end. Hapa katikati watakufinya finya, utadondoka, na kiukweli shetani atakuletea vitimbu vya kukutosha. Ila wewe tu take easy. Haleluya. Chukulia kawaida kwamba majaribu, chukulia poa majaribu.
Naam, niendelee kukumbusha mpenzi mtazamaji kwamba tuko katika mada ya 11 tukiangazia kuishi pamoja na Kristo. Korintho wa pili sura ya 5 fungu la 17 ambapo imeandikwa kama inavyosomeka, mtu akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya. Hakika mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde. BW Media, stay informed. Mpenzi mtazamaji, tunakukaribisha tena katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii ni BW Media. Leo tunaangazia Wakolosai sura ya 3 na tukiwa na mada ya 11 kuishi pamoja na Kristo. Bado niko na wachambuzi ambao mara kadhaa tumekuwa tukiendelea nao kujadili. Tukianzia pale tulipokomea, Dr. Martin, katika Wakolosai sura ya 3 fungu la 16 pale na 17 tunaona Mtume Paulo anajaribu kuelezea namna ya kupatana na kuonyana kwa hekima na kufundishana.
Naam.
Najaribu kulitazama katika mtazamo wetu leo, namna ambavyo tunakuwa tunahitilafiana na namna tunavyotakiwa kufundishana huwa haiko katika mtazamo mzuri. Mara nyingi imekuwa ikileta makwazo na mvurugano kabisa. Unasemaje kama mchambuzi katika hilo?
Naam, asante. Naomba nilisome hilo fungu Wakolosai 3:16, nasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Ukiangalia hapo kuonyana na kufundishana, alafu anasema kwa zaburi. Nyimbo, mziki una sehemu kubwa sana katika maisha ya mwanadamu, na sio tu mziki kama mziki. Kuna aina mbili za mziki hapo, wa kidunia au wa kimwili, lakini na mziki wa Kikristo. Mziki wa Kikristo ndio mziki unaotajwa hapo, ndio maana unakutana na zaburi, unakutana na nyimbo, unakutana na tenzi za rohoni, mziki unaogusa fikra, unaogusa roho. Huo ndio mziki unaozungumziwa hapa. Mziki yote ya kidunia inagusa mwili, kwa hiyo sio inayotakiwa. Sasa kwa nini kuonyana na kufundishana? Na naomba tu nikupatie au nikueleze kwa kifupi habari hii ya kufundishana na kuonyana. Tunazungumza kuishi pamoja na Kristo. Tuliona upendo ndio kifungo cha ukamilifu. Kitabu cha Mathayo sura ya 5, mwishoni mwa sura hiyo inasema kwamba mkawe, imeandikwa, muwe wakamilifu kama Baba yenu alivyo mkamilifu. Kuna habari moja naomba tu nikudokezee. Ukamilifu wote unaozungumziwa hapa ni habari ya upendo. Upendo ni lugha kubwa sana. Upendo ndio utakufanya yale yote tuliyoyasoma, tuliyojifunza yakaweze kufanya kazi maishani. Upendo ndio utatufanya sana hata kuonyana na kufundishana kwetu kukawe kwenye tija. Ukitaka kuwa sahihi na mwenye haki siku zote hauwezi kusamehe. Lengo ni kuwa na furaha katika dunia hii. Kwa hiyo samehe. Na kwa nini pia hatusamei? Hatusamei kwa sababu hatupo tayari kusamehe. Sasa kwa nini? Kuna faida gani ya kusamehe? Kwa nini tusameheane katika maisha haya? Tunasameheana na ninapaswa tusameheane ili tuwe na amani, amani ya moyo. Hauwezi kuwa na amani kama kuna mzigo fulani moyoni mwako. Tunasamehe ili akili zetu, nafsi zetu, roho zetu zikaishi vema duniani hapa. Afya ya akili, stress, mawazo, misongo yote kutokana na kushikilia majambo. Lakini kwa nini tusamehe? Kwa sababu sisi nao tunakosea. Ukitambua hilo utakuwa tayari kusamehe. Ufanye nini ili usamehe? Kwanza amua. Amua. Bila kuamua hisia zitakuongoza. Kumbuka, unapoamua kwa hisia hauwezi kufanya lililo jema, ila unapoamua kwa fikra, kwa mantiki, utaweza kusamehe. Ndicho alichokifanya Yesu kwa wale watu aliowaambia sasa, mwanamke mzinzi, sitaki kwenda huko. Tufanye nini pia tusamehe? Tutambue tu kwamba kweli tunaumizwa, ndio, lakini ni tukio na sio mtu. Unapotambua kwamba ndio umeumia, sasa chukua hatua ya kuamua na kusamehe. Na mwisho tufanye nini? Tusamehe, tuombeane, mtakie mema, mtamkie baraka, mtakie heri mwenzako. Utajikuta kusamehe sio jambo zito kama unavyofikiria, bali ni miongoni mwa tabia na ni miongoni mwa namna ya kuishi pamoja na Kristo. Ninapokuwa nikitamatisha na kuendelea na habari zingine, kumbuka tunazungumzia kuishi pamoja na Kristo. Nitakueleza maneno mawili hapa. Jambo la kwanza, ili tuweze kuishi pamoja na Kristo lazima tutambue tunaishi duniani, lakini sisi sio wa duniani. Sisi ni wa mbinguni. Akili yetu, mtazamo wetu, milima yetu iwe ni Kristo mwenyewe. Jambo la pili, tunapoishi na Kristo, tunapoonyana, tunapofundishana kwa zaburi, maisha yapaswa yawe kwenye mtiririko kama ambavyo mziki unaweza kufanya kazi katika maisha yetu.
Wakati anazungumza nilitamani angeanza na vitu 8.
Avielezee hivi vitu 8, mitoko ya mbinguni. Yaani tunaposema mabadiliko maana yake utu mwema, basi kuna mavazi ya kuvaa. Naomba nisome hii 12, Wakolosai 3:12. Basi kwa kuwa mmekuwa watu wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni mitoko hii sasa. Kuna nguo za kuvaa, kuna kodi za kutumia.
Kodi.
Sio mimi navaa masweta na kuna joto, kuna vitu vya kuvaa hapa. Jivikeni moyo wa rehema. Kutaka kwenu kuwa kutaka rehema, usuluhishi. Hiyo ndo nguo ya kwanza ya kuvaa kabisa. Tunagombana mno, usiteseke na mashifoni, sijui unateseka na makanga mapya, sijui doti mpya. Anza kuvaa kwanza nini? Rehema. Hii rehema ni nini? Utapomuona mtu anatenda vibaya, hautaanza kumhukumu.
Unamhurumia kwanza.
Utamhurumia kwanza, utamsaidia, utamrehemu. Hilo ndo vazi la kwanza Mungu anasema ulivae, utu wema. Utapokuwa tu na rehema, automatic utakuwa mtu mwenye utu. Kuna chama fulani hivi cha siasa kimechukua hii, itakuwa ilisoma, huyu mtu alisoma Biblia hapa akachukua hili vazi moja, wamejivika wao utu. Ila sasa kwa huku tunamalizia na nini? Na wema. Unaweza kuwa unaona utu afu fursa. Wewe utu wako unautia nini? Wema. Yaani ukinyenyekea mtu atakuona umependeza. Haleluya. Kwa sababu ni kapole katoto ka Yesu, kamejituliza, kamenyenyekea. Haleluya. Na utaonekana una hekima, alafu upole. Haya mambo unajua yanapandana eh? Unapokuwa umenyenyekea, maana yake kiatu chake kitakuwa upole.
Kabisa.
Utapokuwa mpole, automatic utakuwa mvumilivu. Haleluya. Kwa sababu kuna watu wanakera, wanatafuta namna uongee, alafu wewe umenyenyekea. Haleluya. Ni kweli mambo ni mengi, lakini tusameheane. Kwa nini? Kwa sababu Kristo alianza kutusamehe sisi. Na pia Kristo aliuliza hili swali. Hivi Kristo, mtu akikukosea tumsamehe mara ngapi? Yesu akasema 7 mara ngapi?
Mara 70.
Mara 70. Nikafanya utafiti nikaambiwa Bethlehem ni nini? Utafanya utafiti utagundua 490, 7 mara 70. Mkate, Yesu anasema mimi ni nini? Mkate wa uzima. Si ndio eh? Mkate formulation yake ya kisayansi imekaaje? Utagoogle utaambiwa 400 na ngapi? 90. Kwa hiyo tusameane. Na mtu akiwa na sababu yoyote ya kumlaumu mwenzake, malaumu haya, basi samehe kwanza, usianze kulaumu. Na anamalizia kwa kusema zaidi ya hayo yote jivikeni upendo. Jamani, upendo hautoki kwa Mungu ghafla. Lazima ukutane na moyo ulio tayari kuvikwa. Yaani lazima tu wewe uwe umevikwa upendo, uwe mtu wa kupenda. Sawa eh? Ndiyo kifungo cha ukamilifu. Na tukumbuke upendo hauoni mabaya. Upendo hauhusudu, ila una hekima ya kuwafuata wanaotenda mabaya, kuwarudisha kwa nani? Kwa Mungu. Kama watu wanatenda vibaya na wewe unawapenda, hautawaacha wafanyaje? Waangamie. Kwa hiyo hatutegemei tukuone Mkristo wa leo unawasondea wazambi vidole. Tunategemea tukuone wewe upo na wazambi unawavuta kwa nani? Kwa Yesu. Kama Yesu alivyokuwa na wazambi mpaka Mafarisayo wanasema mbona anakula na watoza ushuru? Yesu anasema kwani shehe wangu mzima anahitaji tabibu? Anahitaji nani? Mgonjwa ndo anahitaji nani?
Yes.
Tabibu. Kwa hiyo wewe utapomwona mzambi, wewe kwa kitendo cha kuona, wewe ndo tabibu mwenyewe sasa, ukamtibu kwa kufanya haya matunda mangapi? Mambo 8 ya muhimu ambayo Paulo anatufundisha hapa.
Kuna nafasi ya mziki pia. Nilikuwa najaribu kuangalia katika kitabu cha Waefeso sura ya 5:19 pale, Zaburi na tenzi na nyimbo. Yaani katika kuonyana kwetu na kutendeana pale ambapo tunaendana tofauti, pia tunatakiwa tuzingatie hivyo. Hii ikanikumbusha pia kwenda mbali zaidi katika Samueli wa kwanza sura ya 16:23. Tunakutana na kijana yule.
Daudi.
Kijana Daudi anampigia kinubi Sauli. Sauli alikuwa mwenye ghadhabu kubwa, lakini tunaona kwa kinubi tu anashuka anashuka, baadaye vijana wa sasa hivi wangesema alikuwa baridi, yani hasira yake yote imeisha. Sasa anafahamu pia mchambuzi Magambo, wewe pia ni mdau wa mziki na unafuatilia mziki.
Kabisa.
Natamani kidogo tujikite hapo kwa dakika chache tuzungumze mziki una nafasi gani hasa katika kuishi maisha yale au kuonyana, kutengenezana. Yaani mziki kwa ujumla unatusaidiaje kuishi pamoja katika hali ya utulivu kama Wakristo, lakini ambao tunatazamia kuishi pamoja na Kristo?
Nimevutiwa sana na haya mavazi mapya ambayo yamechanganuliwa kwa kina sana na mchambuzi Baraka, jinsi ambavyo yanaweza kutusaidia kuonekana. Na nimependa ile sentensi kwamba tusihangaike na viwalo, matoleo mapya mapya sana, wakati kumbe ndani bado hatuna nguo mpya, vitu vipo vingi. Kwa hiyo nimependa na natamani nigongelee msumari tu kwamba hizi sifa ambazo tumezisikia za mtu mpya lisiwe jambo la kuigiza au la kujifanya. Unajua watu wanapokuja siku ya Sabato unaweza kuona yote hayo wanayo. Au ukimkuta mtu ibadani amepandwa na Roho wa Mungu ananena rohoni, unajua hizo sifa zote anazo, lakini kumbe huenda hazipo. Ila tunahamasishwa kuyafanya yawe ni halisi na yaonekane katika maisha yetu mapya. Sasa tukirudi katika swala zima la muziki katika ibada, muziki unaonekana si burudani, bali ni njia ya kufundishana na kuonyana. Lakini pia nyimbo za kiroho zina nguvu ya kuelimisha na kuhimiza. Ni hoja hii inaungwa mkono pia na mchambuzi anaitwa Augustine, anasema kuimba ni kuomba mara mbili. Yaani unapokuwa unaimba ni sawa na umefanya maombi mara mbili. Na mziki una nguvu ya kufika sehemu za ndani za nafsi ambazo maneno tu hayawezi kufika. Ndio maana watu walienda mbali wakawa hata na nyimbo za kuwaimbia wenza wao ili kuendelea kuleta hamasa ambayo ilionyesha kwamba ule mfumo ulifanya ndoa zao ziendelee kuwa na amani zaidi kadri ambavyo wanaimbiana nyimbo hizo. Lakini pia Mama White hakuwa mbali katika kitabu cha Matendo ya Mitume 367 ukurasa, anasema Roho wa Mungu anapoutawala moyo na akili, moyo ulioongolewa hulipua kwa wimbo mpya, kwa kuwa mtu huyo hutambua kwamba katika uzoefu wa maisha yake ahadi ya Mungu huwa imetimizwa. Kwa hiyo moyo ambao umejaa Roho wa Mungu, Roho anapotawala moyo na akili, tunaona mtu anabubujikwa na wimbo. Na amezungumza pia katika kitabu cha The Ministry of Healing ukurasa wa 470, anasema hakuna mvuto mwingine unaoweza kuzingira roho ya mwanadamu kama nguvu ya mvuto wa maisha yasiyo na ubinafsi. Hoja yenye nguvu zaidi kwa upande wa Injili ni Kristo aliyependa. Sasa amezungumzia kitu ambacho kinaitwa ubinafsi, na natamani nijikite hapo pia. Mziki ni kweli, ninakiri kwamba mziki una mambo mengi ambayo yanaweza kuleta manufaa katika maisha, na ukifanya, nimetazama pia utafiti wa kisayansi unaonesha kwamba mziki mtulivu unaweza kupunguza wasiwasi. Mtu mwenye hofu akawa amepoteza hofu kabisa. Lakini pia mziki mtulivu unaweza kuboresha utendaji wa ubongo, ubongo ukaanza kutenda vizuri. Nimeshuhudia hata ndugu zetu Wasukuma wanafanya kazi za kulima wakiwa na mziki, naona kazi inaenda vizuri na kwa kasi sana. Kwa hiyo ni nguvu pia mziki, lakini inaongeza burudiko na kusaidia kupunguza maumivu. Mziki unapunguza maumivu, naweza tukasema ni kama panado mziki, lakini pia unaongeza mwingiliano na wengine.
Mziki unaweza kusababisha ukawa na wadau wengi ambao wanacheza nyimbo moja. Kwa mfano, ukitazama yale matamasha ya muziki ya kidunia, unaweza kukuta watu wametoka mahali mbalimbali wamejaa zaidi ya 1000, 2000, lakini unapopigwa mziki pale unaona wanakuwa na mwingiliano na mambo yanakwenda vizuri. Sasa nimetamani pia Paulo, na nimefurahi jinsi ambavyo amezungumzia mfano wa Daudi anapopiga kinubi katika ile Samueli wa kwanza 16:23, na tunaona mziki ulileta burudisho kwa Sauli alipokuwa na wasiwasi, lakini baadaye Sauli alipomuonea wivu Daudi, mziki haukuleta tena burudiko. Kwa hiyo ukisoma vizuri ile Samueli wa kwanza 18:10 hadi 11 inaonyesha kwamba nguvu ya mziki ili ifanye kazi na hayo mambo tuliyoyasema hapo chini, tuliyoyataja hapo yaweze kuonekana, inaonyesha kwamba nguvu ya mziki inategemea hali ya moyo wa msikilizaji. Kwa hiyo ikionekana msikilizaji ana wivu kama Sauli, mziki hauna kazi. Na tumeshuhudia sana maeneo mbalimbali hata waimbaji wanaooneana wivu. Nadhani unaweza usione kitu kingine kinachoendelea zaidi ya wivu tu, japokuwa tumeona una nguvu ya kuondoa wasiwasi. Mtu anatoka na wasiwasi wa kwamba yule amenizidi. Una maana mziki unaposikilizwa na mwenye wivu, haya tuliyoyasema kupunguza wasiwasi, utaongeza nini? Wasiwasi. Kwa sababu Sauli alipopigiwa kinubi alipata wasiwasi kwamba sasa huyu bwana mbona kama anakaribia kuingia ikulu. Akapata wasiwasi. Lakini burudisho badala ya kuongezeka likafanya likapungua. Badala ya kupunguza maumivu yakafanya nini? Yakaongezeka, na ni maumivu hatari sana, maumivu ya moyo. Badala ya kuongeza mwingiliano na uhusiano yakaleta nini? Utengano. Kwa hiyo moyo wa msikilizaji utakaposhikilia wivu, na ili watazamaji mnaotutazama, kama mpo waimbaji, ili uweze kufaidi mziki na kunufaika nao, wachana na wivu. Endapo utashikilia wivu, mziki utaleta maumivu makubwa katika maisha yako. Mziki utaharibu utendaji wako wa ubongo. Badala ya kuwaza mambo ya kimaendeleo, wewe unawaza yule amefanyaje mpaka kunizidi. Na wengine wanakasirika kabisa, anatoka akiwa amenuna kwamba fulani ameimba vizuri. Sasa hii si habari nzuri sana, ila tuendelee kutengeneza kama ambavyo imesemwa vizuri kwamba mziki una nguvu ya kufundisha, mziki una nguvu ya kuonya, na kwa njia ya mziki tunaweza kujifunza ukweli na kuzikariri ahadi za Mungu katika mziki. Nadhani tukiutumia kwa njia hizo na kuondoa wivu katika maisha haya, tunaweza tukayapata manufaa makubwa ya mziki katika maisha yetu. Asante sana.
Naam, hakika somo la juma hili, somo la 11, kuishi pamoja na Kristo, limetufundisha mambo mengi sana ambayo kimsingi ndio uhalisia wa maisha ya mbinguni. Tunaelekea mwishoni kabisa wa chambuzi, na ningetamani labda kwa sekunde kadhaa kwa kila mmoja wetu aweze kuzungumza kile ambacho ni shauku yake kumfikia mtazamaji. Nianze na Dr. Martin, karibu.
Naam, asante sana. Tujifunze nini kuishi pamoja na Kristo huku upendo ukiwa kifungo cha ukamilifu? Kwanza, roho, mwili, nafsi. Roho, nafsi, mwili vinapoungamanika, nitaeleza tujifunze vipi kwa kutumia hayo maneno matatu. Jambo la kwanza, roho huhuishwa mara moja pekee, nayo ni kwa njia ya roho, ambapo katika kimwili ni ubatizo. Pale ulipobatizwa uliweza kuhuishwa, uliweza kuvuviwa na roho, na ni mara moja pekee. Kama haujabatizwa, fanya hivyo ili uishi pamoja na Kristo. Halafu habari ya nafsi, kila siku kile unachokiwaza, unachokihisi, unachokitenda ndicho kitafanya uweze kuungamanika na kuishi pamoja na Kristo. Katika yote hayo, kuamua, kuhisi, kuwaza iwe kwa ajili ya Kristo. Mwili wapaswa kufishwa, wapaswa kufa, nayo ni mara kwa mara, siku kwa siku, ifikie hatua ya utukufu. Katika Warumi 6 aya ya 13 anaeleza habari hiyo, ili kiwe kiungo chenye haki cha silaha, kisiwe tena tamaa. Kwa hiyo kwa habari ya roho, kwa habari ya nafsi, kwa habari ya mili, ndipo tunaweza kupata maana halisi ya tulichokuwa tunajifunza hivi leo. Na mwisho kabisa nikwambie tu ya kwamba katika ulimwengu huu ambao una changamoto nyingi, una makwazo mengi, una hitilafu nyingi, hebu chagua kuwa mwenye upendo. Hebu chagua kuongeza kitu katika ulimwengu huu, kwani usipoongeza kitu katika ulimwengu huu utapunguza na utakuwa sehemu ya maumivu. Mwisho kabisa, Mungu aweze kutubariki tunapoishi pamoja na Kristo, tukaweze kufaa, tukaweze kuiua miili yetu kila siku, tukaweze kuongozwa na Roho, tukaweze fikra na maamuzi yetu yawe ya juu daima. Asante.
Tukumbuke mziki mwanzoni, kama tunavyosoma Biblia tumeona ulianza mbinguni na Lucifer ndo alikuwa kati ya malaika ambao walipewa hiyo kazi ya kutoa mziki wa mtakatifu mbinguni, na alipoasi basi bado mziki uliendelea, lakini ulikuwa na masharti kidogo. Na tunajuaje ulikuwa na masharti? Tukisoma Mambo ya Walawi 15 16 pale unatuonesha. Kabla ya hapo tuanze Mambo ya Nyakati 23 3 mpaka 5, inatoa vigezo pale kwamba Walawi watafanya hiyo kazi ya mziki mbele za Mungu, lakini wakazingatia umri, kwamba mziki ufanywe basi na watu ambao wamekomaa, watu ambao wana familia, watu ambao wanajua nini wanafanya, ili basi kupunguza tunasema makundilika, kwa sababu tunajua vijana ukiwaelekeza wanaweza wasitilie maanani, lakini wakifikisha miaka 30 mpaka 50 basi watumike kwa ajili ya nini? Ya uimbaji. Sio tu wanaimbaimba, hapana, walikuwa wanapata ujuzi. Mambo ya Nyakati 25 pale anasema walikuwa wakifundishwa kuimba kwa Bwana wetu na kwa ustadi. Tunapomsifu Bwana yanaendana na kuwa na maisha safi kama tulivyojifunza hapa. Wale watu tunaovaa mavazi mazuri, kuwa na nidhamu, lakini pia kuwa na kichwa kwenye ibada, lakini pia kuwa na ushuhuda mzuri. Maana yake ni nini? Muimbaji ni mhubiri. Kwa kama muimbaji umegubikwa na maskendo, na wewe haufai kusimama mbele za watu mpaka utubu, usafishwe, ubadilike mwili na roho na nafsi na fikra. Sifa zote tunazozifanya za uimbaji zisiwe kwa ajili ya kujitukuza nafsi, ziwe kwa ajili ya kumtukuza nani? Mungu. Hapo tutapata thawabu kwa hii karama na talanta ambayo tumepewa ya uimbaji. Asante.
Nimependa hiyo ya Lucifer na ikajazia nyama kwamba uliona ka wivu. Unajua Lucifer baada ya kuimba sana akawa na wivu na Mungu, kataka awe yeye ndiyo Mungu ikaleta anguko. Kwa hiyo hata chanzo cha haya mambo, muziki pia ukitumiwa vizuri ni baraka na ukitumiwa vibaya ni laana. Nashukuru katika somo hili la 11 ambalo limeendelea kutufundisha kwamba kuishi pamoja na Kristo si jambo la wakati mmoja, bali ni safari ya maisha yote, ambacho ni kitu tumekiona.
Hakika.
Lakini tumeona tumeanza safari hii tulipokufa kwa njia ya ubatizo katika Kristo, lakini tunaendelea nayo kila siku tunapochagua kuyafuata yale yaliyo juu. Kwa hiyo somo hili limetupa mianzo mizuri, namna ambavyo tunaanza kumuona Kristo, tunakufa naye, na namna ambavyo tutaishi mpaka atukute tukiwa salama.
Asante sana wachambuzi. Kimsingi mimi pia nimejifunza kutoka kwa uchambuzi wenu kuwa na mawazo ya mbinguni sio kukimbia dunia. Hilo hakika nimejifunza, ni kuishi duniani kwa nguvu ya mbinguni. Basi Daktari Martin, karibu kwa ombi. Ndivyo tutakavyokuwa tukiagana na mpenzi mtazamaji.
Baba yetu uliye mbinguni, uliye mtakatifu na Bwana wetu, jina lako litukuzwe sana. Asante kwa namna ambavyo umefunua kupitia Roho yako Mtakatifu tukajifunza habari ya kuishi pamoja na wewe. Tunaponyamaza tunamwalika Roho yako Mtakatifu akawe pamoja nasi, akawe pamoja na watazamaji na wafuatiliaji wote. Katika Kristo Yesu, amen.